Naam, mtazamaji wa Supa TV, tumerejea tena. Nadhani hivi sasa furaha imerejea, maana Godi Yanga anakwambia yuko fiti kuizungumzia klabu yake ya Young Africans pamoja na Cloud pamoja na Domi ambao wanahakikisha kwamba kesho Young Africans anaibuka na ushindi. Mimi sio ambaye nitakwambia kwa nini Yanga anashinda kesho. Mimi sio ambaye nina uhakika zaidi na zaidi, lakini watu ambao wanaijua klabu yao ya Young Africans ndo wanajua kwamba kesho Yanga ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya kule Tunisia. Bwana Godi, nataka nianze na wewe ndugu yangu. Timu imeweza kusafiri mapema sana. Safari imeianza tangia siku ya Jumamosi kuelekea kule Tunisia. Unadhani ni kipi hasa ambacho kiliwafanya Young kwenda mapema sana?
Kwanza naamini katika hali ya hewa kwenye kuzoea mazingira ndio jambo ambalo limetufanya kama wachezaji wetu kuwapeleka mapema zaidi ili kwenda kuzoea yale mazingira. Lakini la pili, kuepuka zile figisu figisu nyingi ambazo unaweza ukafanyiwa. Kwa hiyo unahitaji kwenda kuzoea zile movement za viongozi wao wapinzani na nini. Kwa hiyo naamini ni maandalizi mazuri ya kwenda Tunisia mapema, na hilo pia mimi nilifikiria litaweza kutusaidia kupata matokeo mazuri siku ya kesho. Kwa hiyo si halikuwa lengo baya, lilikuwa lengo nzuri na naamini litafanikiwa.
Unadhani ni kitu gani hivi sasa Profesa Nabi anaongea na wachezaji wake kuelekea katika mchezo huo? Maana kumekuwa na sitofahamu nyingi kwamba baada ya mechi ya kesho ikitokea Yanga amefanya vibaya, basi Nabi naye mkataba wake utakuwa umehitimishwa hapo hapo. Lipi ambalo wewe unadhani kesho kifanyike?
Kwanza naamini mwalimu atakuwa kwenye kuwatuliza pressure zaidi wachezaji wake, kwa maana kwamba kucheza kwa utulivu mkubwa, sababu unajua unapokuwa unacheza mechi ya matokeo ya lazima, unajua mechi inakuwa ina pressure kubwa sana. Kwa hiyo naamini kwamba mwalimu kitu kikubwa ambacho saizi ana focus nacho ni kwenye kuwatuliza pressure wachezaji wake ili waweze kucheza katika morali fulani hivi, lakini isiwe ile ya kwamba ukifika golini basi lazima mtu awe anatandika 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 kiasi kwamba mipira inapaa, magoli hawezi kuyakosa. Kwa hiyo profesa ana kazi kubwa sana ya kufanya, japo ambapo hata kama tukipoteza game kama hiyo, mimi sioni sababu za kumfukuza moja kwa moja mwalimu, kumsitishia mkataba wake, kwa sababu huu mpira ni project na project inahitaji muda kidogo kwa ajili ya kufanyaje kwenye kupata mafanikio kama hayo. Kwa hiyo kama mwalimu ameweza kudominate nyumbani, anaweza kudominate katika mashindano yote ya nyumbani, kaja na mechi zaidi ya 60. Katika mechi 60 hizo unaona kafungwa mechi 3 au 4. Kwa nini unaweza ukamuondoa mwalimu wa namna hiyo kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ambayo malengo ni kwenda kufanikiwa zaidi, kuchukua kombe kuanzia kwenye makundi, kusogea robo na nusu kwenda kulipata kombe. Kwa hiyo kwenye malengo kama hayo kwa timu zetu za ukanda huu wa CECAFA yanahitaji muda zaidi kwa mwalimu na pesa nyingi kwa ajili ya kuiandaa timu. Kwa hiyo timu yetu tangu tumeanza kukabidhi kwa tajiri, tuna almost kama huu ni msimu wa 3. Na maana kwa GSM tangu ameanza kuifadhili Yanga Afrika, huu ni msimu wa 3. Kama huu ni msimu wa 3, uwekezaji wetu ulikuwa unatoka mdogo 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 mpaka kuipata timu nzuri sasa hivi tulionayo. Kwa hiyo hii timu nzuri ambayo tunayo sasa hizi inahitaji kuboreshwa tena zaidi ili tuweze kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo kwa mwalimu huyu ndio msimu wake huu wa pili. Nadhani baada ya miaka 3 4 tutakuwa tunazungumza mengine. Nadhani ni uvumilivu tu. Kama tutakosa uvumilivu, lazima tujifunze basi hata kwa walioendelea ambao vilabu vikubwa barani Ulaya, labda Liverpool, Manchester City, Bayern Munich, Man United. Ni vilabu ambavyo ukivifuatilia kwa ukaribu, sawa, utagundua kwamba, hebu naweza nikakutolea mfano mdogo tu. Ukiangalia klabu ya Liverpool walimkabidhi Jurgen Klopp misimu 3 ya kwanza ili kuweza kupata mafanikio ya mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani. Lakini ilimchukua msimu wa kwanza na msimu wa pili ndio kupata mafanikio kwa nyumbani. Msimu wa tatu ndo akaja kufanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Guardiola sasa hizi tunazungumza, huu msimu unaenda ni wa 4 pale pale Uingereza, anatafuta mafanikio ya kimataifa bado hajayapata na apata ya ndani. Kwa hiyo bado ana imani naye na wanaendelea kumvumilia. Sio kwamba afungwi Guardiola au Klopp afungwi.
Wanafungwa na Klopp saizi ana msimu mbaya kuliko misimu yote ambayo amewahi kuingia tangu yuko Liverpool, lakini bado ana imani naye. Kwa hiyo kinachohitajika kwenye mpira ni subra na uvumilivu. Yaani unapokuwa na subra, ina maana yule mwalimu anapata muda mzuri wa kufanya marekebisho kwenye sehemu ambazo hata kama alisajili mwenyewe kuna kukosea wakati anasajili, anaweza akapatia akakosea, au kuna watu wanaweza wakaingia kwenye mifumo, wengine wasiingie kwenye mifumo. Mimi nimeona Guardiola kasajili watu zaidi ya 30 walioingia na waliotoka, wakaingia wakatoka, bado anatafuta ile kitu ambayo anaipata ili aende akafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kupoteza, hata kama atapoteza mwalimu kwenye mechi ya kesho, sio sababu ya kumuondoa moja kwa moja. Ni kiasi cha kwamba unamvumilia, unampa target za miaka miwili mingine, uone katika hizo target za miaka miwili atakavyokuwa anabadilisha kikosi chake, kuangalia nani saizi amechoka, ili aingie mwingine ambaye atakuwa kwenye fomu nzuri, ili kuisogeza Yanga kwenye kimataifa vizuri zaidi. Kwa hiyo na ili iwe vizuri zaidi ni kuleta kombe, na ndo target kubwa ya vilabu vikubwa ambavyo vinahitaji mafanikio. Kwa hiyo kwangu naamini game ya kesho, game itakuwa nzuri sana. Katika game nzuri barani Afrika ambazo zinachezwa katikati ya wiki hii, nadhani game ya Yanga dhidi ya Club Africans itakuwa game bora, kwa sababu tumeondoka na matokeo ya magoli 0-0 nyumbani, hatujaruhusu bao. Kwa hiyo game iko open bado. Yaani ukitofautisha mechi yetu tuliocheza dhidi ya Al Hilal ambayo tulitoka nyumbani 1-1, advantage ilikuwa ni ndogo kwa sababu wale jamaa tayari walikuwa na goli la ugenini, walikuwa na uwezo wa kukaba tu wakamaliza mechi kule hata bila bila, wakawa wamevuka wao. Lakini mechi hii tunazungumza saizi na Club Africans ni kwamba sisi tumeondoka nyumbani bila kuruhusu goli lolote na wala wao hatujawafunga. Kwa hiyo mechi iko open, mechi ambayo wao wana ulazima kwanza wa kutufunga tu ili wao wafuzu. Nje ya wao kutufunga, ina maana tukitoa sare yote ya magoli sisi tumepita, wao wameng'oka. Kwa hiyo advantage ni kubwa na ni kucheza kwa timing ya technique na muda, kwamba kuna wakati wa kushambulia na kuna wakati wa kupiga container. Sisi tukiamua kuweka container tukawashambulia kwa kushtukiza, advantage ipo, kwa sababu mtu ambaye una uwezo wa kumshambulia kwa kushtukiza, ina maana ukuta wake unakuwa sio imara sana, timu yake nyingi inakuwa imesogea juu. Kwa hiyo nyuma kunakuwa na watu wachache ambao hawajakaa kwenye maeneo sahihi, na maana kuwashambulia kwa kushtukiza ukawakimbiza, ina maana unaweza kupata goli. Lakini pia tukiamua kucheza kwamba wao wacheze na sisi tucheze, tufungane. Tukifungana ina maana kama mpira utaenda mpaka kwenye dakika 70 tuna 1-1, pressure ni kubwa. Kama tutatangulia bao sisi la 1-0, ina maana wao wanahitaji kupata magoli mawili ili wao waweze kufuzu. Kwa hiyo advantage ni kubwa kama tutapata goli la mapema mpaka kwenye dakika ya 30, tukipata goli 1-0, naamini mechi itakuwa na furaha, mechi itakuwa tayari nyeupe kwetu kufuzu. Watajitahidi, lakini utaona kabisa Yanga tayari nafasi ni kubwa. Kwa hiyo kwangu advantage ni kubwa, na naamini mwalimu kama ataingia na mfumo wa 5-4-1 au akaingia na 3-5-2, itatusaidia sana kwenye matokeo. Yaani itatusaidia sana. Lazima tuwe na ukuta ambao utakuwa imara wa mabeki kuanzia watatu katikati nyuma, wa katikati, yani mabeki wawe watatu, uwe na mawingback wawili, itatusaidia sana. Yani naamini pale nyuma kama tutacheza na Dickson Job, tukacheza na Yannick Bangala katikati yake, alafu huku akawepo Ibrahim Bacca, sababu mrefu anaweza katusaidia kwenye mipira ya kuruka, kwa sababu wale jamani warefu. Kwa hiyo ukiwa na Bangala na Ibrahim Bacca pale nyuma katika mabeki wa katikati na Dickson Job kwa ajili ya kukaba zile interception, zile mipira ya kupenyeza, zile penetration, atakuwa anakaba sana Dickson Job. Ukiwa na mabeki watatu wale wa katikati, alafu ukawa na Kibwana Shomari upande wa kulia kule kama wingback, na huku kushoto ukawa na Joyce Lomalisa au Faridi Musa, alafu midfield za katikati tukacheza na Sure Boy na Aucho, alafu tukawa na Faisal na Aziz Ki kule mbele, tukapata labda Bernard Morrison labda na Fiston Mayele. Itatusaidia sana kwenye mashambulizi na itatusaidia kwenye kukaba. Kwa hiyo naamini kesho mwalimu akicheza na mabeki watatu, watano katikati, mbele wawili, tutapata mafanikio mazuri zaidi. Yani kwa maoni yangu tutakuwa tunakaba na kushambulia, tunakaba na kushambulia. Timu itakuwa imara sana na tutapata matokeo mazuri tukiwa ugenini.
Kwa kumalizia, Kwa kumalizia kabisa, kukosekana kwa Juma Shaban, unaona ni pengo lolote kwa Young Africans?
Pengo litakuwepo, lakini sio kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Juma Shabani Soja Bemba ni mzuri zaidi sana kwenye kushambulia kuliko kwenye kukaba, na yeye japo sio kwa kiwango kikubwa, ila Juma anashambulia zaidi. Lakini kwa mechi za ugenini huwa unahitajika uwe imara sana kwenye ulinzi. Kwa hiyo kwa kivyovyote vile, kama unahitaji kuwa imara sana kwenye ulinzi, basi kwa upande wa kulia kama yupo Kibwana Shomari na Kibwana Shomari anakupa kile kilicho bora, sio pengo kubwa sana. Na upande wa kushoto bado unaye Farid Musa ambaye ni mzuri kwenye kukaba na ni mzuri kwenye kushambulia. Pia sio mbaya, kwa sababu beki za kati unazo tatu. Tukicheza kwenye mfumo huo na uimara, ukiangalia kwenye midfield bado unakuwa na Aucho, una Sure Boy, au kama hata kama una Aucho labda una Zawadi Mauya, bado utakuwa na watu zaidi ya saba kuanzia katikati kurudi nyuma kwenye kukaba. Kwa hiyo itakuwa ni safu bora kabisa. Na kule mbele kama una Azizi, una Faisal, una huyo Mayele na Morrison, watu wanne ambao wana kasi, wanaweza kupiga penetration, wana uwezo wa kupiga mashuti. Naamini timu itakuwa nzuri. Kwa hiyo hutaona pengo lolote. Uzuri wa Yanga Afrika ya msimu huu, hata fulani akikaa nje, bado tuna gap kubwa na squad kubwa ambayo watu wanaweza kuja kuziba ya manafasi yale. Usione pengo la mtu fulani. Kwa hiyo nafasi ni kubwa na tunaweza kuipambania.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao wengi wao wamekuwa wakipigia dua timu ifanye vizuri siku ya kesho.
Kesho ni kama Jumatano fulani hivi ya majivu. Unajua Jumatano ya majivu ni ile ambayo inakuwa na pilika pilika kwetu ya kifootball kuanzia mchana mpaka usiku. Na maana mchana kutakuwa na game ya Simba dhidi ya Singida Big Star, alafu usiku tutakuwa tunacheza sisi.
Singida Big Star.
Kwa hiyo utani utakuwa mwingi wa kifootball kuanzia mchana mpaka tutakapotamatika usiku kwenye mechi yetu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kwanza ni kujiamini katika level kubwa kwamba kesho tukitoka mechi ya Simba na Big Star ni ngumu, wanaweza wakapoteza tukawazomea na mechi yetu. Kwa hiyo ya kwetu sisi kwa sababu ni usiku, na tukipata ushindi usiku sisi, na maana kesho ni furaha zaidi kuamkia Jumaa ngapi? Kuamkia Alhamisi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, kesho ukitoka unavimba, umevaa jezi yako, tinga uzi wa Yanga, nenda kajiamini popote unapoenda kuangalia mpira. Wewe nenda toka, omba dua lako zuri la kwamba hii kuitakia mema klabu yako, kwa sababu ukiombea mema Mwenyezi Mungu huyu ni mmoja tu duniani. Kama tumeweza kupata maumivu, aliwapa furaha watu wengine, anaweza akatupa furaha sisi kwa nafasi yetu ya kesho. Kwa hiyo huwezi jua Mwenyezi Mungu kesho ndo katugea furaha yetu, alafu wewe unatoka nyumbani hujavaa jezi unajificha ficha, utakuwa mwoga. Wewe jiamini, vaa jezi yako, fika pale, tizama mpira kwa amani. Mashabiki ambao tunataniana, unaangalia wale ambao mnataniana, mnataniana wenyewe kwa wenyewe ambao mnajuana. Unajua tunataniana kwa sababu tunafahamiana kwa ukaribu. Sio rahisi mtu wa mbali zaidi kukutania kwa kiwango kikubwa. Labda wewe unajulikana kwa kiwango kikubwa ndio utataniwa na watu wengi ambao hata kama mtu ufahamu, lakini kwa sababu yeye anakufahamu anaweza kukutania. Na sisi tunajua mudi zetu za kuzibalance kwamba huyu ananitania, yuko kwenye ngo ya utani, mnataniana, mnamaliza. Hivyo ni football. Kwa hiyo wewe jiamini, nenda kaangalie, kesho ni siku ya matokeo kwa Yanga. Vaa jezi, nenda kafurahia Yanga Afrika.
Unatamani kumuona Yacouba Songne akirejea kikosini, na je, kama akirejea faida yake ya Yakuba ni ipi haswa na nani ampishe?
Kwa timu yetu kwamba nikitizama mpaka sasa hivi, Yakuba mwalimu anafanya naye mazoezi tangu msimu umeisha pona injury, na maana mwalimu anamtumia mazoezini kila wakati kuona position. Uzuri wa Yakuba anakupa option nyingi, anakupa option ya striker, double striker, anakupa option ya winga namba 7, anakupa option ya winga namba 11. Zote hizo namba ashazifanyia kazi kiwanjani kwa Yanga Afrika na akaleta matokeo mazuri. Msimu ambao tulikuwa tunamtegemea Yakuba kama striker typically na alifunga goli zaidi ya 8 kuendelea, nadhani msimu ambao wa mwaka 2020-21 alifanya vizuri. Unaona aliweza kucheza winga msimu last season kabla ya 2021, ule msimu wa 19-20 alicheza winga, aliingia nadhani katikati ya msimu nako pia alifanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yakuba, hizi nafasi ambazo tunazo pale juu ya kumsaidia Mayele hiyo ambayo ametoka Kambole, Ambao tunaweza tukampa nafasi ya Makambo, kwa sababu Makambo saizi kidogo kiwango chake kimeshuka, bado hajarudi na tumempa misimu zaidi ya miwili, bado hajaonyesha kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Unaweza ukamtoa Makambo ukamtia nani huyo Yacouba Songne akaonyesha kiwango kikubwa, lakini pia unaweza ukarudi sokoni vizuri ukatafuta watu, kwa sababu mpira pesa. Unaweza ukaingia sokoni ukatafuta watu wa maana kabisa ambao unaamini tayari wameshaonyesha, wamedeliver kwenye mpira wa Afrika hapa kwenye Champions League. Al Hilal pale tumeona kuna mastriker kama wawili wa maana kabisa, unaweza ukaenda ukanyofoa mmoja wapo pale. Yule kuna nimemwona mshikaji anaitwa Yasin Muzamiru mzuri, yule Rasta ambaye amefunga goli hapa, amefunga goli kule mzuri, Vipers yule striker wao mzuri. Kwa hiyo sehemu yote tunaweza tukaenda kuiba striker mmoja wa maana, tukanunua, tukalipa pesa kama ambavyo tumefanya kwa Aziz Ki, akaja kutusaidia pale kwenye nafasi ya striker. Lakini pia Yacouba unaweza ukamrudisha kwa sababu mazingira ya Tanzania ameyazoea, viwanja vya Tanzania vya mikoani vya wapi vyote ameshacheza, anaweza kutusaidia pia Yacouba kwa kiwango kikubwa.
Kushukuru sana GODY Yanga na nikupe pole kwa kilichokutokea.
Nashukuru sana, niko imara na mshukuru Mwenyezi Mungu. Najua kuna mashabiki ambao tulikuwa tunawasiliana kwenye simu, lakini pale ambapo unaona unanipigia na kuuliza we ni nani, ujue kwamba kuna matatizo yalinitokea, basi nikikuuliza usishout sana, yani iwe hivyo. Credit kwenu Supa TV, mmenitembelea nyumbani, mmeona kilichotokea, hali halisi yenyewe mmeiona. Kwa hiyo nashukuru kwa kunitembelea, nashukuru kwa kunipa pole, na washukuru wananchi wengi ambao wako karibu wameweza kunipa pole, wamesogea, bwana Godi pole mwanangu, hivi maisha bwana, usijali, tutapiga hatua na nini hivyo. Lakini always nafurahi kuwa karibu na wanayanga kwa sababu upendo wao kwangu na ufurahia kila wakati, wakati wa shida na wakati wa raha. Nimefurahia upendo wao na naendelea kuwafurahia wananchi, hata wapinzani wangu wa Simba nao pia nimefurahia kwa sababu wengi hawakufurahishwa na hilo tukio, wamekuja wamenipa pole na nini. Kwa hiyo amani na upendo kwenye michezo ndio kitu bora.
Yes, mtazamaji wa Supa TV, ni GODY Yanga ambaye tumeweza kuongea masuala mbalimbali kwa undani na kwa kina zaidi kuhusiana na tukio ambalo limemsibu, vile vile kuhusiana na klabu ya Young Africans ambao kesho atashuka dimbani kuhakikisha kwamba anaitoa nje Club Africans na yeye kuingia katika makundi ya kombe la shirikisho. Hii ni Supa TV. Ili kuweza kuyapata mahojiano haya kwa undani zaidi, fanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika neno Supa TV, Instagram Supa TV, utatupata. Nyuma ya kamera ni Juma na mimi hapa mtangazaji wako ni Pablo Almas, na hii ni Supa TV. Tunakwambia nisogezee Yanga yangu.